Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mwingine ambao imempendeza Yesu mimi kufika katika studio hizi kutamkia asubuhi yako neno la baraka. Leo nataka nikemee roho ya Herode. Roho ya Herode ilikuwepo, ipo na inaendelea kuwepo. Mko watu wengi sana ambao mnanitazama asubuhi ya leo. Roho ya Herode, utasema mtumishi unaongea nini? Hiyo ni roho ya kuua maono. Je, uliwahi kuwa na maono? Una maono? Uliwahi kuwa na ndoto? Naomba uelewe kwamba uwepo wako hapa ulimwenguni kuna assignment, kuna kazi fulani ambayo Mungu alikuwa anaitaka uifanye. Nazungumza na watu wengi ambao mlikuwa na malengo mwaka uliopita lakini hayajatimia. Roho ya Herode ilikuwa kazini kuua maono yako. Ilianza na Yesu. Tusome katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 na ule mstari wa 13, anasema, nao walipokwisha kwenda, na tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kutoka Misri, na alimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona amedhihakiwa na mamajusi alighadhibika sana, akatuma watu kwenda kuwaua watoto wote wa kiume Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu miaka 2 iliyopungua. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia. Sauti ilisikika toka Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa. Bwana Yesu asifiwe. Herode ni roho, ni nguvu ya mauti ya kuharibu mipango. Herode tunamlinganisha na nguvu ya mauti inayotenda kazi duniani ya kuharibu mipango. Ibilisi Shetani baada ya kushindwa kule mbinguni aliachiliwa duniani. Kazi ni moja, kumzuia mtu asifikie kusudi la Mungu, kwa sababu yeye anajua kule mbinguni hana kitu. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, unapotoka kwenda kwenye biashara yako, hebu tamkia asubuhi yako ya kwamba kila nguvu iliyoachiliwa kuua maono yangu kupitia familia yangu, kupitia watu wa karibu yangu, isifanikiwe. Bwana asifiwe. Roho ya Herode inaweza kufanya kazi kupitia watu wa karibu na wewe, watu wa familia yako, wakazuia. Wewe ni mwanafunzi, umechaguliwa kusoma kombi fulani, wanakupeleka kusoma kwenye kitu kingine. Unapata mchumba, katikati ya mahusiano vurugu zinatokea. Unapata kazi, katika orodha ya watu wanaopunguzwa ni wewe. Unataka kumtumikia Mungu, kila siku unaanguka kwenye dhambi. Unataka kusoma Biblia, kila siku ni vikwazo, ni magonjwa. Roho ya Herode inaharibu uchumi na ipo kwenye uchumi wako. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, unapata pesa hapo hapo unapata matatizo. Na ninakuombea neema ya Mungu ya kushinda. Kama waliweza kumsitiri na kumkimbiza mtoto Yesu, hakuweza kuuawa na Herode. Na asubuhi ya leo, tamkia asubuhi yako ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mbarikiwa, nimeamriwa kufanya kazi, nimeamriwa kuishi kufurahia maisha, kwa sababu nimeletwa nizae na niongezeke. Herode hataua maono yangu na ndoto zangu. Bwana asifiwe. Hapa tunajifunza jambo. Herode alituma watu kwenda kumtafuta mtoto amwangamize. Nina uhakika nazungumza na mtu ambaye unasema, mtumishi wa Mungu, kila ninapoanzisha kitu akifikii mwisho. Ninaomba neema ya Mungu, roho ya kuua maono yako isifanikiwe, ya kuua watoto wako isifanikiwe, ya kuua ndoa yako isifanikiwe. Ndoto ambazo unazo zitatimia, kama ni za kilimo, kama ni za kuwa mwanasiasa mkubwa, kama ni za kuwa mtu fulani, zitatimia. Hata kuishi katika utakatifu, ndoto zako zitatimia. Roho ya Herode ilitamani kumuondoa Ayubu, kaleta magonjwa. Haikuwa mpango wa Mungu. Tumeona watu wengi katika Biblia ambao adui alitafuta awaue.
Una nguvu ndani yako, una uwezo usiokuwa wa kawaida ndani yako. Na adui alimtafuta Yesu amuue, lakini pia manabii waliona. Na asubuhi ya leo amenileta mahali hapa kama nabii niseme ya kwamba kila mpango wa kukuua wewe hautofanikiwa mwezi huu kwa jina la Yesu. Kila mpango wa kuua biashara yako hautofanikiwa katika jina la Yesu. Ili roho ya Herode isifanye kazi, sikiliza maelekezo ya Mungu. Biblia inasema Yusufu ametokewa katika ndoto, anaambiwa chukua na mtoto na mamake ukimbilie Misri. Alitii. Ninakuombea neema ya kumtii Mungu, kuwatii viongozi wako, kumtii mke na mume wako, kutii mazingira yoyote ambayo unaona yanaweza kusababisha uharibifu katika maisha yako. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ili roho ya Herode isifanye kazi ndani yako, wapende watu, wathamini wengine, waombee wengine. Kaa katika maisha ya maombi, kaa katika maisha ya kumtafuta Mungu. Mathayo 7:7 inasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Bikira Mariamu na Yusufu waliomba ulinzi wa kumlinda mtoto na Mungu aliwasaidia. Nami natamka kwako asubuhi ya leo, ikawe kwako ulinzi, ikawe kwako baraka. Roho ya Herode iko kuharibu mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao anasema mimi Nabii Olivia, yani si mpaka fulani afe ndio maisha yangu atatokea, mpaka huyu bosi ahame kwenye hii ofisi ndio maisha yangu atatokea. Herode anatumwa specifically kwa mtu mwenye nyota, mwenye ndoto kubwa. Yesu alikuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Wewe unayenitazama una kitu cha thamani katika maisha yako, na Mungu amekukusudia kitu fulani katika maisha yako. Ndio maana unaona kuna nguvu kubwa inaachiliwa kwa ajili ya kukuzuia. Lakini nakuamuru na nakuombea asubuhi unapoamka kwenda kwenye biashara yako, Herode yuko pale kutuma watu wa kumwaga dawa za kienyeji. Herode yuko pale kukuhakikisha utachukua mkopo na utashindwa kuulipa. Lakini natamka baraka katika maisha yako kama nabii mke. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kokote ambako Herode roho yake ilifanya kazi, nimesimama kama nabii, kama alivyotamka Isaya, kama alivyotamka Yeremia, ya kwamba maombolezo yako kwako yamekuwa mengi, lakini haitokuwa sehemu ya maisha yako. Unapoamka kwenda kwenye sehemu ya kazi, kwanza sikiliza maelekezo ya Mungu. Mwaka huu acha kukopesha watu, acha kupoteza muda kwenye vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu. Zaburi ya kwanza imesema, heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaha. Mungu akusaidie. Herode, roho ya Herode naogopa mtu ambaye ana mizaha mizaha, mtu ambaye haishi katika uongo, mtu ambaye anaishi kwa kumcha Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, roho ya Herode haiwezi kufanya kazi katika maisha yako. Niko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukuombea upendeleo, kwa ajili ya kukuombea kibali, ili isifanye kazi. Toka kwenye mizaa, usiketi barazani pa wenye mizaa. Biblia inasema Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Shetani atatuma watu karibu na wewe, lakini tunaye Mungu mwenye nguvu. Jina la Yesu liko juu ya mashetani wote. Jina la Yesu liko juu ya tabu zote. Jina la Yesu liko juu ya aibu na ghadhabu zote. Nguvu ya mauti ninaamuru iondoke kwako katika jina la Yesu. Nguvu ya mauti haiwezi kufanya kazi kwa mtu mwenye hofu ya Mungu, anayemwendea Mungu kwa kumhofu na kutetemeka. Tulikirimiwa jina, na tunapoliita hilo jina, roho ya Herode haiwezi kufanya kazi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu na kuombea na wewe, tamkia asubuhi yako unapotoka, unapoingia barabarani kuendesha gari, unapowapeleka watoto wako shuleni, mwambie Mungu, watoto wangu watakuwa vichwa na wala sio mikia. We ambaye una msiba, umefiwa na mtu wa karibu na wewe, haijalishi yuko mtu kwenye ukoo anaua watu, ninaamuru na naachilia moto, nasimamisha hiyo roho ya Herode katika familia yako katika jina la Yesu. Uchawi hautofanya kazi tena, maana mauti iko kuharibu, kuvuruga mpango wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kusema kwamba Bwana amenituma nikemee roho ya Herode Katika maisha yako. Kama mtoto Yesu hawakuweza kumwangamiza, na wewe hawatakuangamiza katika jina la Yesu. Uwe na amani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.